Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa ikhwanihi. Ayuha almu'minuna ibadallah, الناس يكبون أو يكبون في النار بسبب اللسان. Watu watakuwa ni wenye kuingizwa na kurushwa na kutiwa motoni kwa vichwa vao, sababu chanzo kubwa ni ulimi. Kiungo chepesi, kiungo chepesi, lakini ni kiungo ambacho ni muhimu. Zuia ulimi wako, fikiria unachozungumza, sio utukane watu kisha uanze kusema ni hasira. Kila mtu ana hasira. Zuia ulimi wako, usitupie watu maneno machafu. Qadhfun, kwa da'wa ya da'wa au nasiha. Kila mmoja ana ulimi. Falinnasi alsun, na nyingine ndimi zetu ni kali, had taqta kasayf, zinakata kama upanga. Nad'u alaik da'wa la'alla Allah yastajib. Ukimdhulumu mwanadamu huenda akakuapiza, akakuombea dua, na da'wa ikawa ni yenye kutakabaliwa, kama alivyojibiwa Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu ta'ala anhu. Ayuha almu'minun, ihfadh lisanak, zuia ulimi wako, chunga ulimi wako. Sawaun imam, ni maamuma, ni khatib, ni daia, ni talib ilm, mwanamke, mwanamume, ihfadh lisanak, utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi safar. Muadh ibn Jabal asema nilikuwa na mtume kwenye safari. Fa asbahtu yawman qariban minhu, nikaamka niko karibu naye. Wa nahnu nasir, na huku tutembea. Faqultu ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna wa yubaiduni 'anil nar, nataka unielezee amal itakaoniingiza peponi na itakaoniepusha na moto. Qala laqad sa'alta 'aziman wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, lakini ni jambo jepesi kwa yule Allah aliyemfanyia wepesi. Ta'budu Allah wala tushrik bihi shay'a, muabudu Allah wala usimshirikishe na chochote. Watuqima as-sala, simamisha sala. Watu'ti az-zaka, toa zaka. Watasuma Ramadan, watahujja al-baita. Thumma qala ala adulluka ala abwabi al-khair, yani sikuelezee milango ya khairi. Wama ahwajana ila ma'rifati abwabi al-khair, tuna haja ya kujua milango ya khairi. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, as-sawmu junna, saum ni kinga ya kukinga na madhambi. Wasadaqatu tutfi'u al-khati'a, na sadaka inafuta madhambi. Kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama maji yanavyozima moto. Wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layl, na sala ya mtu katika usiku. Thumma tala, kisha akasoma qauluhu ta'ala, tatajafa junubuhum anil madaji'i khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Thumma qala, kisha mtume akamwambia Muadh, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa amudihi wa dhirwati sanamihi, yani sikueleze ras al-amr, kichwa cha kila jambo, wa amudihi, na nguzo yake, wa dhirwatu sanamihi, na nundu. Qultu bala ya Rasul Allah. Qal rasu al-amri al-islam, kichwa wa kila jambo ni Uislamu, wa amudihi, na nguzo yake kubwa ya msingi ni sala, wa dhirwatu sanamihi al-jihad, na nundu ya Uislamu. Kwa nini imeitwa dhirwa? Wanasema kwa sababu al-jihad, lianna bil-jihad ya'lu al-islam, Uislamu unakuwa juu. Thumma qala alayhi salatu wasalam, Ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, je nisikueleze chenye kumiliki yote haya? Faqala an-nabiy au faakhadha bilisanihi, mtume akashika ulimi wake. Faqal kuffa alayka hadha, zuia huu. Qala Muadh mustaghriban wa mustajiban, Muadh anasema akistaajabu, wa hal wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu fihi, hivi sisi tunaandikiwa yale ambayo sisi tunayoyazungumza? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thakilatka ummuka ya Muadh. Na wanasema ulama haya si matusi, lakini katika lugha au asalib min asalibi al-arabia, japokuwa dhahiri yake maana yake ni kwamba mamako akukose. Thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nas fi an-nar ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, je kwamba watu watatupa na kuingizwa motoni kwa vichwa vao isipokuwa sababu kubwa ya msingi zaidi ni yale yaliyochuma ndimi zao. Nas'al Allah al-afia was-salama, nas'al Allah an yahfadha alsinatana wa alla tantiqa hadhihi al-alsun illa bima yurdi Allah azza wa jalla. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.